Umenistiri dada, ningeumbuka mtu mzima.
Oh, mpangaji, mpangaji, mpangaji kivuruge, anagombana na wenzake huyo mpangaji kivuruge. Mpangaji, mpangaji, mpangaji kivuruge, ana maana toka aje huyo mpangaji kivuruge, tena hodari kwenye kunyakua waume wa wenzake, tena jabari kugombanisha wenzake. Baba mwenye nyumba kinywa wazi, hana amani. Umeme kwenye nyumba kulipa kazi, hana amani. Ikifika zamu yake ya usafi haumuoni, akisha yavaganya vaganya, yani mbioni. Oh, mpangaji, mpangaji, mpangaji kivuruge, anagombana na wenzake.
Mume wangu, naomba unisamehe. Najua nimekukosea pakubwa.
Hebu niache nimekwambia.
Mume wangu Dula, naomba unisamehe kweli, niko chini ya miguu yako, sitorudia tena.
Kwa unavyojiona unahisi unastahili msamaha? Hakuna aina msamaha wowote ambao unastahili. Ni maisha gani ambayo umechagua?
Lakini
Eh? Kwa unadiriki kwenda kunidhalilisha huko hadharani? Unataka kila mtu anione kama mimi malaya?
hapana. Naomba unisamehe. Najua kweli nimekukosea, lakini naomba unisamehe mume wangu, sitorudia tena.
Siwezi kukusamehe mwanaharamu kama wewe. Mshenzi mkubwa wewe. Hebu niache, kaa mbali na mimi.
Mume wangu ufanye.
Kaa mbali na mimi nimekwambia. Halo? Sawa, nakuja.
Sasa unataka kwenda wapi tena? Naomba unisamehe.
Niache. Natoka. Nikirudi utaniambia mpumbavu gani ambaye amekufundisha upumbavu.
Nisamehe mwenzio, sirudi tena.
Hebu niache.
Mume wangu.
Wewe bibi, tulia bwana. Yule ni wa kwako. Una presha gani wewe? Hivi wewe mdogo wangu una matatizo gani?
Sasa mume wangu amekataa kunisamehe.
Tu. Hebu nisikilize kwanza. Nataka nikufundishe, nikupe maana ili ujue jinsi ya kuishi na mwanaume. Hivi wewe msichana, ulivyowekwa pale na nyikanga wako wakati anakupa maneno, ulikuwa unasikiliza nini? Ulikuwa unasikiliza mziki au unasikiliza Kigoma anayepiga nani? Ngonde Mbwaye au Mzee Kondo, si ndio?
Hapana.
Hapana nini? Tena kelele. Koma ninavyoongea, naomba unyamaze kimya. Sikia nikwambie mdogo wangu. Mwanaume hawekwi mlangoni anaongeleshwa tu, unamuomba msamaha mwanaume mlangoni kama unafanya dawa. Unaongea na mwanaume kama unataka kupigana, kama unapiga mbizi kitu gani? Mwanaume aongeleshwi hivyo mdogo wangu. Uko wapi? Una sauti nzuri, una body safi, yani umetulia, uko sexy. Mwanaume unatakiwa uingie naye ndani, uvae kishumizi chako. Mtoto wa kike akikuangalia tu hivi mwenyewe anaona kila kitu. Umeelewa eh? Unajifanya kama vile hereni imedondoka chini, imeingia kwa uvunguni, unataka kuirudisha sasa uivae kwenye sikio. Ndio pale unapofanya hivi, unapoinama pale ti ti, unatafuta heleni, unachukua. Bwana mkubwa vile tu ulivyokaa kama mlima Kitonga, mwenyewe anaanza kupagawa na mtoto ulivyokuwa na bodi. Yaani mwenyewe anaanza kutetemeka. Nakwambiaje? Haendi kokote. Yaani akiwa anatoka tu anaenda kazini, anatamani aje next iwe jioni kasharudi. Upo kwa vitu unavyompa.
Hivi inawezekana kweli?
Isiwezekane kitu gani? Inawezekana bibi wewe. Mtoto wa kike unatakiwa ujidekeze, ujibembeleze, yani wewe unambembeleza mwanaume hivi. Sauti nzuri, sio tena unakurupuka kama unapiga debe kitu gani? Umesimama na mwanaume nje kama unapiga rangi na mumeo kitu gani wewe? Mtoto wa kike, jiongeze. Upo. Yaani nikwambie kingine, mwanaume ili azidi uzidi kumchanganya, unachukua vimaji vyako unaweka kwenye ndoo vya vuguvugu, upo. Unampelekea chooni taratibu, unatangulia mbele.
Umenielewa? Akirudi zake kuoga, una vimaji vyako vya vuguvugu kwenye kibeseni. Umeandaa, kuna kitambaa chako fulani vicheupe. Kinatereza kizuri. Umeelewa? Anarudi ndani sasa mwanaume. Unakula mwindi wako shoga yangu. Ukimaliza kula mwindi wako, unachukua kitambaa chako unaweka kama hivi taratibu. Taratibu unausafisha, unatereza. Umeelewa eh? So tena kama unaosha vyombo unasugua na stili waya. Slow motion but that. Are you okay?
Mwindi ndio nini?
Wewe naye koma, maneno mengine tutumie na kwenye message.
Kwa nini uliamua kumfanyia vitendo vile dada yangu?
Kabla hatujaendelea na hiyo mada, nahitaji kujua ulijua vipi kama mimi natembea na yule mwanamke?
Shoga, wewe ni shoga yangu, sawa? Na mimi siwezi nikaona jambo wewe nikakuficha. Nyepesi nyepesi shoga, mume yupo hapo hapo safi. Upo. Hey!
Usiniambie, unasema?
Ndio hivyo shoga yangu.
Hata kufagia na unakuchungu. We, mimi mume wangu ameniambia ameenda Dodoma na siku ya pili hayupo, unaniambia yupo?
Mimi najua shoga yangu kama leo ni siku ya pili upo. Ila nikizipata nikizitia hapa nyepesi nyepesi shoga nakuletea, nipo katika kulichunguza upo. Hey! Halo. Yani maana mimi mwenyewe linanifurukuta. Yaani nilipokuja nilipokuta unafagia hapa mke wa mtu unajifagilisha. Unajifagilisha mwenyewe nyumba iwe safi, lakini mume anadanga. Shoga, kwa heri bwana, alishaingia ruba. Nitakuja kukuletea nyepesi nyepesi nikizikamilisha. Kwa heri.
Kwa haraka haraka. Kwanza naomba nijue hiyo kazi naenda kuifanya ya shilingi ngapi?
Sasa mimi na ofa ya free
50,000.
5,000.
5,000?
Ndio.
Sasa 5,000 si mwendo kufuatilia tukio kama kinyonga au kama kobe, yani mwendo wa kobe. Swala sasa hivi litachukua miaka miwili au nusu mwezi.
Asa 5,000 unaiona ndogo?
Sada wewe mwanangu. Saida. Sada yote yako lakini mimi wewe mwanangu. Kwa hiyo cha kufanya kwa haraka haraka hapa nilipofikiria, niache niende. Mimi naenda. Mimi Kitu kingine naomba nitafute WhatsApp.
naenda. Sawa sawa.
Hili jambo ni la private secret issue. Unaweza ukanitafuta kawaida, kesho na kesho kutwa mmeo anashika simu yako ananiangalia, bwana Lijonjo bahari unakuja kuwa msala. Nitafute WhatsApp tuyajenge.
Sawa.
Umenielewa sijui?
Lijonjo. Samahani mama. Samahani. Lijonjo, unaweza ukaniambia dada yangu amekutuma kitu gani?
Ujue dada yako na mke wangu nimewaambia kwamba wewe wanachukua hela za sungusungu pamoja na hela za nini? Za ulinzi hapa mtaani. Kwa sababu wanaume wakienda kudai hawapewi. Sijui umenielewa? Ila wakienda wanawake watapata. Kingine dada yako na mke wangu mimi wanacheza mchezo, dada yako ndio kijumbe. Alafu sasa dada yako kamdhulumu mke wangu, ndo nikajua kwamba mke wangu anatoka leo. Nimekuja kiki fotati. Sijui umenielewa? Kumbe mke wangu anatoka tarehe 38. Nani 28.
Nimesikia kila kitu. Na najua kabisa kuwa shemeji yangu ipo mtaa tatu. Na wewe umepewa issue hiyo ukamchunguze ili ujue anakaa kwa mwanamke gani. Kwa naomba kuwa makini kwenye hili. Sio
Bwana.
Nakupa. Wewe hatari. Yaani kama umeamua kuja kwenye chama changu, mimi ndo president of ocean in the world. Rais wa mabahari yote duniani, sikai na uchafu. Bwana, kama umeweza kujibanza pale. Dada yako alivyokuwa anaongea sauti ya chini na umesikia. Ah, wewe mtaalam, nimetia aini hapo, wewe mtaalam ndugu yangu. Wewe hatari. Sasa huku kwa upande wangu mimi mwenyewe ni rais. Alafu sijui nikupe cheo cha waziri mkuu. Waziri mkuu mke wangu. Sawa bwana, kizuri kuwa na mwenzako, waziri mkuu mke wangu. Wewe nikupe cheo cha udiwani ama ubunge ama msemaji wa kikundi. Chagua hapo.
Hapo sihitaji cheo chochote kwako. Nachohitaji mimi ufiche siri kuhusu hili. Kwa sababu akija kujua dada yangu utakuwa ugomvi mkubwa yeye na shemeji yangu. Kwa sihitaji kuwagombanisha wale. Umeelewa?
Wewe baba, naomba nikuulize swali. Wewe ni dada yako kweli baba mmoja mama mmoja? Au ni shemeji yako unatuzunguka tu labda kaka yako baba mmoja mama mmoja eh?
Sihitaji ujue hilo.
Ha?
Yes, sihitaji ujue hilo katika familia yangu. Ila nachokihitaji uwe msiri kwenye hili.
Maana kuna wanaume wengine ili uwe mwanaume usiwe mtu bwegebwege. Sasa wewe unakuwa bwegebwege. Na ukiwa bwegebwege unakuwa una ujanja. Kuna ujanja kama huu. Eh? Wewe mtu. Wewe. Wewe mtu. Haya ndo mambo ya kuongea wanaume. Mwanaume akiongea lazima awe na atoe na vitendo. Sio mwanaume unaongea tu. Eh? Kwa Muhammad wawili hao. Eh? Hawa ndugu yangu. Kama naamua kukaa na mke wangu pale tunapika kipilau bubu. Nikimaliza kula kipilau bubu ananiwekea na juisi ya matunda. Hali jenjo mimi nitamwambia nani? Nitasemea wapi huo umbea kwa mfano?
Nimekupa hizo pesa ili ufunge mdomo wako. Sihitaji itokee lolote. Sijui umenielewa?
Nikifunga mdomo sharti yangu aga naondoka kibubububu.
Taratibu bwana, mbona hivyo eh?
Vipi ndugu yangu bwana?
Ah, safi tu.
Kwema.
Kwema.
Bwana ndugu yangu, mimi nimekaa nimefikiria kuna jambo nimelifikiria.
Kitu gani unachokifikiria?
Nimekaa nimefikiria kuchukua hela mwanaume mwenzangu pasipo kufanyia kazi dhambi. Unajua sisi ni wanaume. Sisi ni wanaume. Na ndio maana Mwenyezi Mungu atugia maumbile ambayo hatuwezi kutembea uchi. Unajua kumwona mwanaume kavaa kimini? Eh? Ile dada zetu wanavaa kimini. Au sio bwana? Ndugu yangu, hii hapa. Muhammad wawili hapa.
Lijonjo. Nakujua vizuri sana. Yaani hakuna sio kujua katika mtaa huu. Naomba uniambie ukweli. Hadi umefikia kurudisha hela zangu. Wewe kuna siri unaijua. Na upo tayari kwenda kumwambia dada yangu, ndio maana umerudisha hizi hela.
Siri gani wewe? Mimi nimekupa hiyo hela kwa sababu kitu kikubwa kinachoniumiza kichwa. Leo umenipa 20, kesho umenipa 30, kesho kutwa ukinipa 50. Eh? Na sina pa kulipa baba. Unataka nini kwangu? Wewe. Wewe. Wewe.
Ah, Lijonjo. Naomba uniambie ukweli. Shemeji yangu yuko wapi? Najua unapajua alipo. Niambie ukweli.
Aha.
Ushapajua alipo.
Lakini hapa ni kama vile nitakuwa naongea kama vile nitakuwa namtukana dada yako.
Kwa nini?
Eh? Sasa dada yako si DCM mwenzangu. Alafu mtu kule yupo katika V8. Yupo mtaa tatu, yupo kwa mamushka. Mtu na kalio lake mjini. Hajaenda Uturuki wala China, gift from God. Hata kama mimi ningekuwa shemeji yako. Ah, niko pale pale stoki. Sitoki. Wanadhani yule mamushka ndo kama angenitunuku mimi ningebakia na mke wangu mimi yule. Eh? Watu mnakaa mnang'ang'ana sharubu kapotea, kapotea, kapotea. Mtu hayupo Tanga. Yuko hapo mtaa tatu tu. Anapigwa na vipepeo. Anapepewa na vitenge. Watu wanakula wanapakatana huko. Dada yako anataka masuala ya uzungu.
Sawa, nimekuelewa. Ila nakuomba kitu kimoja tu. Hii siri endelea kuwa na wewe tu. Sihitaji ajue dada yangu. Kwa sababu Sihitaji dada aje kugombana na shemeji. Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa ndugu.
Kwa kuwa makini kwenye hili. Endapo atapojua dada yangu, basi mtu wa kwanza kufuata ni wewe. Sawa.
Kama nilivyokuambia ndugu yangu, naitwa Lijonjo aka Bahari, sikai na uchafu. Raundi hii nitavumilia kama mto. Nikiua mtu leo kuonekana kesho muda wa mazishi. Kama maji ya mto nitakaa nalo. Na kwa taarifa yako tu baba, wewe mwenyewe utakuja kunipa tuzo mwenyewe. Lijonjo njoo nakupa tuzo ya kuficha hili swala wewe mwenyewe. Basa, mimi ngoja niende kwa mke wangu.
Haina shida. Poa.
Wewe baki.
Haina tatizo.
Ah, ndugu yangu.
Ila zote itatokea tuambizane bwana.
Ah, haina shida.
Haya.
Haya baba.
Nani? Nani? Kwa nini umegonga mlango kwa fujo hivyo? Nikusaidie nini?
Nadhani wewe ndio ulomficha shemeji yangu Dura.
Una maana gani?
Labda nikwambie kitu kimoja. Kama umemficha, naomba umtoe. Kwani itakuja kutokea ni kubwa zaidi.
Wewe ni mwenda wazimu eh? Dula na mtoto mdogo hadi mimi nimfiche? Kweli kabisa.
Ni kweli nina wazimu. Ila kama yupo, naomba umtoe. Kwani mkewe kashajua na anakuja kufumania. Sasa wananchi wote wa hapa watajua kama wewe unatembea na mwanamume wa mtu. Kwa hiyo mtoe kabla hajatokea mambo mengine yoyote makubwa ambayo itakuja kutia aibu kwenu.
Shemeji, nipo. Mamushka, hebu mwache aingie basi. Shemeji, naomba tusameheane bwana. Mimi haya ni mambo ya wanaume. Hata wewe ni mwanaume kama mimi, mambo kama haya ni kawaida tu.
Hapa ndo Dodoma. Hapa nikwambie kitu shemeji yangu. Usipokuwa makini utafezeka na kujitia aibu mtaa mzima. Naomba nikukumbushe kitu. Huo upumbavu unaoleta unaweza ukavunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Mkeo anajua kila kitu, na hapa tunavyoongea ana mpango wa kuja kukufumania.
Shemeji, una uhakika na unachokiongea? Basi ngoja.
Hata ukisema ukimbia haitosaidia kitu, kwani mkeo hapa anapajua na huyu mwanamke anamjua. Je, akija akakukosa wewe, akija kugombana na huyu na kumfanyia fujo, na mkeo unamjua kabisa jinsi alivyo. Na wale marafiki zake ni wakorofi.
Sasa shemeji, unanisaidiaje? Maana mimi sitaki adhurike huyu. Na pia mimi sitaki nifedheheke mtaani hapa. Hebu angalia namna shemeji yangu unanisaidiaje hapo.
Mimi nina wazo.
Kwaga na uwezo ningemwomba Rais Mama Samia afungwe.
Lijonjo, ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Sikutegemea kabisa kama Lijonjo angeweza kunifanyia hivi.
Dura, naomba sihitaji vitendo kama vijirudie tena. Tambua magonjwa ni mengi. Unaweza kumweka matatani dada yangu, na ukiendelea kufanya vitendo kama hivi tutakufukuza nyumbani kwetu.
Nashukuru sana shemeji kwa msaada wako. Maana bila wewe sijui ingekuwaje. Lakini pia naomba nikujibu swali lako ambalo umeniuliza.
Kuhusu kutembea na yule mwanamke sina sababu yoyote ya msingi. Ila kama unavyojua wanaume hatulizikaji. Hatutosheki na mwanamke mmoja, ni tamaa tu za kiume.
Oh, mpangaji, mpangaji, mpangaji anagombana na wenzake huyo mpangaji. Mpangaji, mpangaji, mpangaji ana maana toka aje huyo mpangaji, tena hodari kwenye kunyakua waume wa wenzake, tena jabari kugombanisha wenzake. Baba mwenye nyumba kinywa wazi, hana amani. Umeme kwenye nyumba kulipa kazi, hana amani. Ikifika zamu yake ya usafi haumuoni, akisha yavaganya vaganya, yani mbioni anakera huyo. Oh, mpangaji, mpangaji, mpangaji anagombana na wenzake huyo